Ni wasaa wa chakula cha ubongo. Karibu uweze kuambuambua mawili matatu, bila shaka ujambo na ubuheri wa afya njema. Bila kupoteza wakati, chakula cha ubongo hii leo, karibu nikusogezee kazi ya mtete au mtetema. Naam, kazi ya mtete au mtetema. Mimi ni ndugu yako Dastani Fredi Kamala. Tafadhali karibu uweze kupata mawili matatu kuhusu mtete au mtetema. Huu huitwa mtetema kwa jina la kiufundi kwa sababu ya asili yake, mahala pake na nguvu yake. Huu huitwa mtetema kwa sababu huota katika mto unaotiririsha maji na unakuwa upo hapo peke yake. Unakuwa kama unatetemeka hivi kutokana na maji yanayoteremka kwa nguvu, nao unakuwa unatetemeka. Kwa wale ambao wamekaa mazingira ya mtoni, mazingira yenye mito kadha wa kadha, mito ambayo iko na mitete, najua ushawahi kukuta mahali mtoni mtete upo katikati ya maji na unatetemeka maji yakiwa yanapita, ama mtete uko pembeni lakini maji yakipita unatetemeka. Sasa huo mtete ndio ambao unauzungumzia hapa, mtete ambao una kazi nyingi. Tambua kwamba ipo mitete mingi mno ukienda mtoni, lakini kuna ule mtete ambao wenyewe unatetemeka maji yakiwa yanapita na uko peke yake. Huo mtete sasa ndiyo dawa. Zingatia mtete ambao huko peke yake, mtete ambao unatetemeka ukiwa unapigwa na maji. Kama hujakaa maeneo ya mtoni huwezi kufahamu. Kwa si ambao tumekulia maeneo ya mito twafahamu, twajua kuhusu mitete. Sasa huu mtete una kazi nyingi mno. Huu mtetemo una kazi nyingi mno. Hapa leo nakupa kidogo, kiduchu tu. Kazi ya kwanza ni kwenye kunyenyekea, kuogopwa, pia kupendwa. Kazi ya pili ni kinga. Sasa tuangazie kwa kina kuhusu kupendwa, kunyenyekewa, kuogopwa, lakini pia kwenye kinga ikoje. Nikwambie tu, mtete uko na uwezo wa kukukinga na uadui juu ya watu ambao wanakufuata kukudhuru, ama watu ambao wanakudai wataanza kukuogopa, lakini pia hata wachawi watakuwa hawawezi kukufuata. Sitaki useme uje nikufanyie ama uje nikuelekeze hiki na kile hapa na pale. Majibu yote na kusogezea, baki hapo hapo. Kama wataka kutumia mtete kwa ajili ya kinga ama upendwe, tuanze kwenye kinga. Sasa kwenye kinga waweza chukua kipande cha mti wa mtete. Naam, kipande cha mtete ama kipande cha mtetema. Na ukipata kipande cha mtete, nenda kakitundike katika mlango mkuu wa kuingia. Itafaa zaidi na utie nia yako kuwa atakayekuja kwa ubaya, basi akifika tu atetemeke, aogope na aondoke. Chukua mtete, weka katika mlango wako mkuu wa kuingia, alafu unuia yeyote atakayekuja hapo kwako ni mtu mbaya, aogope, atetemeke na kuondoka. Basi nikwambie, adui yako akifika hapo ataingiwa na hofu na kutetemeka na kuondoka bila kukufanyia ubaya wowote ule. Pia ukitaka kumkamata mchawi umkute hapo hapo, utachukua mtete wako, lakini pia utachukua mabemenda na kuifunga na uzi mweusi na hicho kimti chako cha mtete, kisha zika eneo lako, kama ni nje ya mlango wako, kama ni kwenye uwanja wako, kizike hapo. Lakini pia ukichukua kitambaa cheusi ukavifungia na kukaza kwa uzi mweusi ukazika hapo, pia kazi inakuwa imekwisha. Utamkuta hapo hapo miguu haiendi, kama vile mtoto aliyebemendwa. Naam, kama nia yako umkamate mchawi, umkute hapo hapo. Chukua mabemenda na kuifunga na uzi mweusi na hicho kimti chako, kisha pia zika. Lakini pia ukichukua kitambaa cheusi na ukavifunga na kukaza kwa uzi mweusi ukazika hapo, kazi imekwisha. Utamkuta hapo hapo miguu kama mtoto aliyebemendwa. Lakini vipi kwa ajili ya mvuto utafanyaje? Kwa ajili ya mvuto utachukua mtetema, utachanganya na kasera nyekundu ya bara, kisha tia mafuta ya miski nyeupe. Hata ukiweka ambari nyeupe au ukaweka unyoya wa ngekewa, Ni nzuri. Mchanganyiko huo utautia katika kitambaa safi cheupe, na iwe azima yako kwa kufunga na uzi mweupe. Kisha nenda katika biashara zako, katika shughuli zako, utafuatwa, utapendwa, pia utakuwa ukitetemekewa na maajabu mengi utayaona wewe mwenyewe, na utakuja hapa kuleta ushuhuda. Huu ni mti wa mtete ama mtetema, ila wengi tumezoea kuita mti wa mtete. Muda wangu hautoshi, ningeweza hapa kujuza mambo mengi mno, ila kwa leo wacha niishie hapa. Lakini fahamu kwamba mtete au mtetema huko na kazi nyingi. Kazi mojawapo ni kinga, lakini kazi nyingine ni kwa ajili ya kupendwa, mvuto, kuogopwa, kunyenyekewa. Hiki ni chakula cha ubongo, nami rafiki yako, ndugu yako wa kila kukicha, wajuzi jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Asante, nikutakie wakati mwema. Shukran.